Yaani mwanzoni walikuwa wanadanganya miti ukiwa na mpenzi shida, lakini sasa hivi mama nishajizoelea.
Basi unaenjoy tu, si ndipo? Amani amani. Nimeshakuwa mzoefu. Nasikia.
Nishazoea
Nasikia. Mimi naambia siku zote sawa. Yaani hakuna maisha mazuri kama maisha ya mapenzi. Sawa. Mimi nasikia kwa. Nasikia kwa ongea.
Ati ukitaka uwe na nguvu sana, unasema nani nina elimu yalikuwa mazuri.
Na yaani mwana peke kwa nasikia kwa. Unafahamu vizuri kwa mapenzi.
Mimi siyafahamu.
Kaa kimya huko.
Kanaongea ongea tu kanapika panya.
Kaa kimya. Unasikia? Nakwambia katika dunia hii sawa. Msha jaribu tena.
Bado.
Baba mimi bado.
Sasa unacheka.
Nashangaza.
Alafu
Yaani kesi kuletea watoto hapo bado.
kwambie baby, huyu hapo mjanja tu mdomoni.
Ndio.
Vitendo hawezi tu. Nakwambia.
Sasa hutaki nini?
Mama aliniambia unaweza ukapata mimba za utotoni na kujifungua unakufa magonjwa kama ukimwi, sonona, kaswende. Tena sio mama tu, hata shuleni walifundisha sana.
Wote hao ni wazushi tu. Mbona mimi ningekuwa nimeshakufa?
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie sawa. Wanakudanganya wazushi. Hebu ulize wenyewe sawa za ujana kwa fanyeje kama umri kama kwako.
Na kama kuna wanakufa na mimba, kwa nini watu wasio wamekuja wote waliotuzaa sisi mama zetu, bibi zetu na sisi?
Hii, hapo ndio nifungue kichwa sawa. Wewe sasa ungezaliwa ndio kama sifai kama ya mimi kuzaliwa.
Katika umri mdogo anakataza, mama aliolewa wakati mkubwa.
Sasa sikia nikwambie usi. Sikia. Nikwambie. Yaani, nasikia mapenzi ndio kila kitu. Sawa. Yes, nimesoma shule. Love is everything. Sawa.
Lucy usiogope na wewe.
Naogopa.
Basi omba inuka. Sawa. Mara moja tu nikwambia I am a professional teacher. Sawa. Sawa. Happy life, yeah.
Ah, bebi wako huyu wewe sio ukome.
Sina basi haya una cha wivu basi.
Mfumo mbembeleze basi.
Yeah, come on. Nimebeba.
Simchipa. Lakini kama hataki kwa nini sende mimi?
Toba.
Lucy nishakwambia mamangu.
Nasikia.
Yaani mpaka hapo. Huo utachukuliwa.
Na ngoja. Na kama akienda huyu, ufundi sio wa kwako tena. Forget ever. Kabisa.
Amna, usiogope baby.
Sasa anaenda huyu sasa.
Ah, ndio.
Sasa hataki kweli. Amekubali.
Usiogope na wewe Lucy, ndio nikupeleke mimi.
Amekubali. Amekubali.
Wakikwambia utanipa basi siku nimekaa kule.
Jamani mnapoenda huko, jamani msichelewe kurudi.
Ah.
Akia Mungu mimi na kuondoka kwenu
Waanze.
Sichelewi.
Anza.
sijaosha vyombo. Jamani.
Ndio.
Happy life.
Basi wafundishe mimi. Fundishe sasa.
Twende kwanza. Achana na mada. Najua hapo bado malenas.
Ujue baby, mimi wa kwanza unaumia na mwonea ni huruma.
Ni sura kwa mara kwanza ipo na dakika leo hizo pia mwenyewe. Eh? Hakuna kitu kizuri katika maisha kama mapenzi nishakwambia sawa? Okay? Enjoy.
Basi kawafundishe.
Haina shida basi naenda kwa sawa. Papa. Nakuja.
Mwambie mamangu mbona umejiulisha hapa?
Ah, mimi sifike ndugu yangu.
Ah.
Unajua kwanza nyinyi mnakuwaga. Yaani mimi hapa nilikuwa support wako uongo. Ndugu yangu mimi mama kashanikataza tangu nazaliwa mpaka leo hii hapa nafika. Alinikataza mambo hayo. Hivi hapa hata mwenyewe unapoenda hivi mnapenda hisi yani kama mnapelekana ndugu yangu unampotosha mwenzio. Si unamjua lakini hata mama yake yule mdada.
Sio kwambie hivi. Hivi Lucy ni mtoto mdogo.
Hata kama mtu mzima. Unajua haya mambo wewe, si yaani sitaki kuyasikia kichwani kwangu.
Nikwambie hiyo ni akili ya mtu ujue. Na hiyo ndio raha katika dunia. Raha pekee. Hakuna kitu kingine.
Mkipanda mahindi naamini mtavuna mahindi hayo hayo. Hebu ngoja mimi nisubirie tu yastawi niendelee kula tu.
Ndio.
Ngoja nasubiria kweli.
Ah, ndio maana wewe yaani wewe nakwambia utaishia kuomba hivyo hivyo bila kulia mbichi.
Ah, bora niishie kuombaomba. Ila kuna siku na nyinyi mtakuja kuniomba.
Eh.
Lakini sio kwa kupitia njia hii hapa.
Tukombe wewe. Tukombe wewe.
Mtakuja na nyinyi tu kuniomba. Nikisoma nikiwa na elimu yangu, mtoto naendesha cruise. Mtakuja tu, mtakuja. Nikija kuwa mbunge, rais, ni mtakuja tu. Mtakuja kuniomba. Kati nyinyi mimi nakwambia sasa nipo hapa.
Mbunge utakuwa wewe.
Haya, mimi nahangaika sijakataa.
Nahangaika mtu mwenyewe mbongolala hivyo utasoma yaani darasani kwenyewe mimi nakushinda.
Haya, sijakataa nahangaika, sina nahangaikia elimu ndugu yangu.
Utanishinda mimi. Unahangaika elimu. Basi jibidishe kusoma kama unataka elimu, unataka nini babu?
Ah, wewe subiria tu.
Amekuwa mhubiri huyu bibi nikwambie.
Niambia baby.
Ananihubiri hapa ananihubiri kwa nini?
Sawa basi. Wanafunzi ni wanafunzi tu akidai. Ah, shughuli mpevu huko.
Shughuli pevu huko. Shughuli pevu. Yaani kila kitu pa kumwelekea, unasikia?
Lakini mimi namuonea tu
Kila kitu pa kuelekeze. Tanzania ni wewe zoea dunia gani hawa?
ya 10.
Eh?
Mami vipi tena? Nilikwambia mimi Viki, nilikwambia. Mama usilie, uliyataka. Si ulikuwa unataka utamu? Mimi jamani katika hiki msinitaje kabisa. Sipo. Kaja kabisa kwa aliondoke. Hey. Naise mama.
Wewe nenda hapo wewe.
Hapana.
Sasa nataka ukongee huyu.
Umeniangalia mwanangu ameniumiza hadi damu zinatoka, mimi namwambia nini mama?
Wewe unasema ukweli wewe.
Kaa taratibu.
Huyu umetrain huyu ambaye tunataka. Huyu. Bembeleza, acha mbembeleze mwenyewe. Utu. Ya mtu wewe kaa mwenyewe. Kaa hapo mbembeleze. Wewe kwa jambo wewe bwana.
Pole Lucy.
Pole nini sitaki, umenidanganya hapa umi nimeenda pameuma.
Sikia hii ni kama dozi sasa.
Kama ndo sina nani?
Yaani kama daktari anakuambia asubuhi, mchana, jioni.
Siji tena. Unajidanganya.
Pole pole.
Kai kabia. Sawa.
Ukiacha unaumia kabisa. Namwambia pole pole.
Listen, listen, sikia kabisa.
Sitaki.
Pole.
Toka hapa.
Jamani. Sasa Lucy mtaumizana.
Sasa muumiza mwenzio.
Utamuumiza sasa jamani kwenye mapipa jamani.
Kwani wewe hujaniumiza ni mwenzio.
Ah, si mapenzi ya panzi ya kushaushana huko.
Toka hapa.
Lao mtata wewe tupate shida wengine.
Basi usishika na 150 itakusaidia. Hata maembe utakula njiani.
Sasa utani wewe hapa 150
Alafu kidogo tu analia.
Sikia.
Eti kidogo tu wakati pameuma sana. Muongo.
Basi machozi.
Kweli? Pameuma sana?
Unajua pia
Sasa.
Pole. Pole. Lucy na wewe.
Nishike shike.
Sasa sikia. Sasa usikia, wewe msindikize, usikia? Sawa. Unasikia usikia baba, sawa, vipi msindikize, usikia? Sawa, nitakuja saa njiani.
Lakini sio vizuri.
Vipi?
Anishinikize na ukudu.
Ah, basi msindikize. Naoka.
Mimi nakuja.
Nisubiri kwanza.
Ah,
Subiri.
Tanguliza mguu mmoja.
Inuka, inuka. Inue.
Oi mimi.
Inue, ah, pole pole.
Mama. Unaniumiza subiri.
Sasa sikoje. Sawa.
Naomba hela yangu. Hela yangu
Ngapi?
50,000.
Basi kesho sawa. Kwa baadaye. Sawa. Kuja baadaye nakuuliza mengine sawa. Yes. Nice. Basi sikia, ndio usafiri gani? Tafuta boda boda. Kuja zangu kesho sawa.
Hii bodaboda ndio itamuumiza sasa.
Basi kabisa. Kabisa sawa. Usiwe na haraka. Ndio kwamba hakuna kitu kizuri katika dunia kama
Mapenzi. Na uzuri unakuja pale nje pale.
Good story. Sawa. Yaani wewe
Sasa kesho nipie tena basi.
huyu yaani umeshampa mzizi wa dawa tayari. Sawa. Yaani yule yaani usikie.
Amos
Unaona? Unaona. Pale kisha poa tayari pale. Pale anaigiza pale.
anaigiza na pole Lucy wa.
Aibu tu ile, ni aibu tu. Lakini waje.
Toka nione.
Sinakupa pole jamani.
Unampa pole nani? Toka hapa.
Basi samani. Sasa kesho saa 10.
Sasa niangalia hivyo hivyo. Unanifananisha.
Kazi na dawa kaka.
Sikia, usikia. Wewe kesho atakuja. Yaani usikia. Haki ya nani? Na hapa hivi. Mwenye atakugongea mlango hapa asubuhi. Serious.
Kwa kwangu mwenyewe bahati ya nini sasa?
Yaani wewe tena kwa sasa usimjali. Usionyeshe kama unampenda sana.
Ila kile kiuno kama kenchi kile hakipindi. Kiuno liko lainika sasa.
Umebahatisha bwana. Nipo
Ila familia sio vizuri. Sawa tumekitoto.
Okay. Umetumia salama.
Toba!
Nini?
Ndio ni sasa salama. Si ungesema salama.
Narudia tena, umetumia salama?
Ndio ni salama sasa.
Mama yangu. Kondom. Hey. Hey.
Lakini sijatoa sana. Kidogo tu. Hawezi kupata mimba.
Peke yako.
Ila ungeniambia hata ningine hata namba ya 50 inatosha. Namba ya 50 sina nafasi.
Leo mna testi ya mtihani wa Kiswahili. Kwa hiyo nahitaji kila mmoja atulize akili yake. Huu ni mtihani wa kujipima. Hapa ndio tutaona kama kuna watu walikuwa wanasindikiza wenzao au wapo humu darasani. Kwa hiyo nahitaji utulivu. Sawa?
Ndio.
Tunaendelea.
Ila kujipima hilo mimi tunapima ukimwi.
Nani ameongea?
Hamna.
Kuna mtu alikuwa anapita nje.
Muwe makini eh?
Ndio.
Mbona sikia kelele?
Alikuwa anagonga mlango.
Na vipi wenzako uko na mtihani wewe uko mbele hapo?
Samahani madam, kuna watoto wana shida na
Waambie wengine.
Sasa hivi nimezoea.
Umezoea eh?
Sio sana, kidogo.
Sasa twende basi.
Eh?
Twende. Twende, nataka twende hapo hotelini au kuna mabwawa vichakani kigongo nyoka huko. Tunaenda pamoja na
Ufundi. Kuna nini hapa?
Shikamoo.
Shikamoo, naniambia mimi shikamoo, huyu nini?
Shikamoo.
Ndio masomo haya? Wewe ni jinga sana wewe. Wewe mtoto wewe mama yake na hangaika kwenda Ilembo kuuza kununua hapa kama maharage uza alafu akupeleke shuleni. Wewe ni shamba gani wewe? Na wewe nimemaliza ng'ombe zangu kwa ajili yako wewe. Mbuzi mbwa wewe.
Baba tu.
Nga wewe mbabu yako wewe mchezo wewe. Mbwa wewe.
Mama, dawa ni kali.
Si ndio maana nimesema tuongelee hapa nje mwanangu.
Sasa.
Yaani mwanangu, nimekuita baada ya kuona wewe ndio kichwa cha hii nyumba na wewe ndio tegemezi langu kubwa toka babako ameshafariki.
Ndio mama.
Sasa nimeona tuongee juu ya mdogo wako. Mara anajisikia kizunguzungu, mara sijui nini. Kwa yani wewe mwanangu nalioneje hilo?
Kikweli mama, na inaniumiza sana hili. Tangu mdogo wangu alipoanza kufanya vizuri ya mitihani yake, imetokea tatizo hili. Kwa vyovyote vile mdogo wangu amerogwa.
Ni kweli atakuwa amerogwa.
Haiwezekani kwamba aanze tu kufanya vizuri ni tatizo litajitokeza. Kwa inawezekanaje?
Hivi sasa sijui tunaweza tukaenda kwa mganga yupi ambaye ni mzuri. Mwanangu.
Waganga ni wengi. Yaani kwa sababu niambia kuna mganga fulani yuko Iwala. Na itakuwa njema sana tukienda huko.
Mpeleke nani kwa mganga?
Wewe hujui
Kwa misingi nani? Mama, mimi kwa mganga siwezi kwenda.
Mwanangu.
Hizo ni imani za kishirikina, tena imani potofu.
hivi kwa nini unashinda kujihurumia wewe?
Hivi wewe
Hayo mambo yashapitwa na wakati. Kwenda kwa waganga sijui kwenda wapi, yashapitwa na wakati.
Hivi wewe hali ya kuona kizunguzungu maana unadondoka, unaichukulia unaichukulia kirahisi rahisi?
Ndio nipeleke kwa mganga. Kwa mganga mimi siendi.
Swali hivi.
mwanangu, yaani na hali uliyokuwa nayo, mara sijui umedondoka, mara sijui kizunguzungu, bado unaona kama ni vizuri.
Hapana mama, kwa mganga kwa kweli mimi siendi. Yaani mimi hilo kabisa siwashauri.
Hivi kuna shida kujihurumia wewe?
Ndio, sio kama sijihurumii kaka, mimi ninajihurumia, ila kwa mganga mimi hapa hamwezi kunipeleka.
Swali hivi. Naongea kama kaka. Naomba uniheshimu. Mwamini kakako. Kwa mganga unaenda.
Na mimi kama mama yako nina uchungu sana mwanangu, nina uchungu sana ninapoona wewe unaumwa. Usije ukafikiri labda ninapokuona hivyo wewe mi labda nakuwa na amani. Muda wote mama yako unaniona nakosa amani kwa ajili ya kuwaza juu ya unapoumwa wewe mtoto wangu.
Lakini mama, tatizo si ni langu. Mimi hapa kwa mganga siendi. Kumbuka sisi hapa ni Wakristo, tunasali makanisa ya kirokole. Mimi hapa kwa mganga siwezi kwenda.
Unaongea nini wewe? Kwamba wewe ndio umekuwa Mkristo saizi yani?
Na mimi ndo mwenye uchungu.
Kwa mganga siendi, tatizo nalo mimi hapa sio la kwenda kwa mganga siendi.
Unaenda sasa.
Kwa mganga siendi mama, na kanga yako hii hapa naenda kuiweka nani pale uliyonituma.
Unaenda kwa mga. Kwani anisikii mama yako lakini?
Siendi.
Mwana hajatikumbirika na kama mwe. Mure kwe nkuru. Ngojoba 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 ngojoba. Tikumba ba mwe, tikumba ba paruanda. Ngojoba ngojoba tikupirika. Na umo nyumba mnabokia mondesi toro kangi mwe.
Mwanangu Fudu.
Na mama.
Najua nishamaliza hapa.
Mama, shamba ni kubwa.
Nataka tupande mboga mboga.
Mama, mboga kila siku mama, kupanda hata mahindi jamani.
Hapana, tupande mboga mboga.
Hii bustani mama ni kubwa sana shamba hii.
Ni sawa babangu, mboga hatuna.
Sawa mama, lakini hayo yameisha, tuangalie sababu ya chai.
Mpaka umalize hapa baba, ndio utapata chai.
Mama na wewe mama na yaani najikaza kwa kuwa ni mtoto wa kiume tu. Ila njaa inaniuma vibaya mno.
Jitahidi baba, chai utakunywa.
Kweli mama? Mimi sasa namaliza tu.
Hamna shida baba.
Usawa mama.
Haya baba.
Ufudu.
Ndiyo. Oh. Waita wenzako wanalima umeogopa tamaa pale.
Pole, sikumuona nashangaa tu anatokezea kujificha.
Na wewe kuwa makini sana. Nipe ripoti.
Ripoti wapi? Nimekuja hapo na kusubiria unalima.
Afu kwa mchafu hivi afu kitaongea vizuri.
Hata usijali.
Sema roho jili huko.
Nimekuja kukusalimia.
Ah, asante. Ila mimi mwalimu pale maka anachia kazi, asiponikuta itakuwa ni tatizo. Kwani usije baadaye?
Baadaye. Ah, sasa hivi.
Basi ongea.
Rudo. Unajua kuna kitu nataka nikwambie. Usichukie lakini.
Ah, siwezi kuchukia. Kama ni zuri, nitachukia nini mama? Mimi na wewe tena. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Tatizo liko wapi?
Unajua nina ujauzito.
Eh?
Na ujauzito wako.
Unasemaje?
Na mimba. Ufudu nini tena mbona mara ukasirika?
Una mimba wewe?
Ndio, mimi nina ujauzito. Kwa.
Sasa mafi utafanyaje?
Mimi mwenyewe sielewi, ndio maana nimeamua nikufuate wewe hapa.
Mungu wangu. Mungu wangu. Unajua usifikiri jambo dogo Lucy. Ah. Anyway, tutaongea vizuri. Naomba niache kwa sasa hivi. Tutaongea vizuri. Sawa.
Hujachukia?
Sijachukia, niko free. Naomba niache. Haya.
Bye.
Haya.
Haya.
Ah, kweli. Nitaambia nini? Nitaambia nini wazazi wangu? Nitaambia nini mimi? Hapo ndo shule si.
Sio wala akili wakati wewe umesababisha hana akili. Ah, we.
Nilichosababisha nini? Hapo na wazi.
Sio kwamba sikumfuatilia, unakumbuka ishi tunaifanya huko kwa pamoja. Kwa wote.
Ana akili yake, nina akili yangu.
Lakini ndio iliyosababisha.
Na akili inayofundisha mtu.
Ah, sio kuwepo. Mimi naomba huyu hapa, huyu ndo alisababisha mwenzi apate mimba huyu. Umeona vipi? Kasura kake kanaonekana polepole lakini
Rafiki yake ndio aliyesababisha afanye hivyo.
We tena unikome.
Sio kwamba nikukome
Lakini kumbuka wewe ndio mwenyewe ulikuwa unanipeleka kwa simu kimba na upudu.
Wewe si mkimba na kuhusu nini? Tamaa zako mama ndio zilizokufanya wewe hivi.
Leo.
Mimi nilikuwa naomba tu jamani, mwenzenu hapa amefukuzwa shule, ana majozi, unaona? Lakini mngekuwa mnampa mwenzenu moyo, lakini sio kusema umefukuzwa shule, utaona umezalilishwa mbele za watu. Viki si alikuwa rafiki yako huyo wewe?
Kwa mimi nitoe moyo wangu nimgaie yeye eti.
Lakini mishoga yangu nilikwambia. Nilikwambia mimi sioni hata maana kutoa lalamiko hapa. Nilikwambia tangu mwanzo na nilikujenga tangu mwanzo. Lakini uliniona ushauri wangu na maneno naongea ni ya kijinga. Ukaona mimi ninayefuata elimu ni mpumbavu kuliko unayefanya mapenzi, ndio eh? Lakini
Mimi Lucy, cha kukushauri ni kwamba hivi, usisikilize maneno ya hawa sana. Hiyo mimba umepata ni Mungu amekupa, umesikia? Lakini sio kusema hivyo ukiwasikiliza hawa. Huyu anakwambia sijui nini, mimba umezalilishwa sijui nini. Hiyo mimba si ina baba. Atalea, utahangaika maisha kule kwao, utakuwa unatafuta vihela vidogo vidogo vinakusaidia na baba watoto akikuletea vinakusaidia. Lakini kusema utoe, usitoe hiyo mimba na usije ukathubutu.
Mungu ndo aliyempa. Mungu
Ukitoa
Baba watoto
we Mungu ndo aliyempa, Mungu ndo aliyempa.
unakufa.
Baba watoto ni mfudu.
yangu. Maji yashamwagika hayazoreki. Usilie sana, wewe tulia.
Lakini hata kunipiga kweli nilikwambia.
Kwani sikusaidie? Alafu tumwache tunajifanya jeuri.
Sikilizeni jamani. Sikilizeni jamani.
Hii mimba ukitoa mwaka huu, miaka 200 ijayo mbele, hauji kupata mtoto, utakuwa unatamani tu watoto wa wenzio, utaanza kumlaumu Mungu tena unamuomba Mungu. Mungu alikupa ukakitupa. Tena unaanza kumuomba upya Mungu, utaona.
We, anakudanganya nani?
Hivi Lucy, huyu hapa kutoa mimba ameshazoea, umesikia?
Kila na nyie mnao.
Lakini usiige kunya kwa tembo. Pata yako yaliyokuleta shuleni, ulichokipata ulikipanda mwenyewe unakivuna mwenyewe.
Ehe.
Tazama mtoto mzuri kama wewe mwenyewe, yani hao usiwasikilize. Mimi sikushauri kabisa kutoa mimba. Hata wewe Viki pia, na wewe sikushauri kabisa utoe hiyo mimba.
We, unanilisha wewe? Unanilia wewe?
Nakulisha wewe. Ushauri wao. Unaweza kaenda kujinyonga mtoto. Maneno ya watu.
Baba ajinyonge la amepata yeye alafu aende kujinyonga, ajinyonge kwa sababu gani?
Kwani wanaojinyonga wapati la?
Watajua wenyewe.
Lakini jamani.
Walikuwa wameshachoka na maisha ndio maana na mimi nimekosea.
Alafu na wewe. Unajua Viki ndo unajua hata unakuwa
Jamani, nyie nini? Lakini hata hawa sina hata haja. Jamani, mimi sina nguvu bwana. Ipo jamani. Ah, hata Viki.
utampiga na
Mbona ipo na nyie wanawake wazima
shenzi mwanamke.
Waache, waache, waache.
mnagombana? Ah. Vipi? Kisa nimekuja mnagombana nyie.
Kinajifanya chenyewe kina mdomo sana hicho.
Mdomo wangu nimeumbwa mimi.
Ah, jamani achaneni, mimi sasa sina nguvu za kuwachanisha saizi jamani.
Unashashia sana wenzio.
Ah.
Mpige tena, mpige tena.
Ndamkomesha. Alipige.
Akupige Namshika fundi.
Ah, na wewe wasio wakakuumizia bure.
Atakupiga na tumbo lako.
Ah, basi basi.
Nakuzama
Ndakupiga na ile tumbo lako usifikiri.
Njoo, jamani.
Wewe ufudu wewe.
Wewe, jamani, basi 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 basi.
Ufudu. Tena msinitishie. Achana na mimi shenzi nyie.
Ufudu ndo nani?
Toka hapo kione kule.
tena kule na miguu yake hivi.
Utatoa sana hizo mimba bibi.
Mwisho mimi mngenikwangua bure mtoto wa marehemu na hata sina kosa. Hivi jamani mnakuwa kama vile hamjakuwa hivi vipi jamani? Sasa mnagombana nini sasa? Ah.
Rafiki yangu wewe usilie sana, umesikia? Futa tu machozi. Ah, yaani wengine hapa tunakujaga shuleni tumechanganyikana. Kila mtu ana anavyotoka kwao, umeona? Lakini hapo hapo usiwasikilize sana. Mimi ushauri ninaotaka kukupa. Wewe tulia. Hii mimba utajifungua salama, utazaa mtoto mzuri. Eh? Na maisha yatasonga mbele. Lakini wewe tamaa tamaa zako ndo zilizokuponza. Umeona? Yaani tukiwa shuleni tusiwe tuna tamaa tamaa. Umeona? Walikuwa wanakuja wanakupa vihela hela na unatamani vile vihela wakikuonyesha basi wanakubeba. Eh? Tusiwe na tamaa tamaa za kijinga tukiwa shuleni. Najua shuleni yani ni kama mtihani wa msichana, bora wanaume. Lakini sisi wasichana ni kama mtihani, umeona? Basi sasa maji yakimwagika tutayazoa. Silie, lakini bwana kushauri tumesikia. Twende bwana, chana na.
Lucy, Hapa kwa urokole bose ningubureka.
Kizunguzungu mama.
Kizunguzungu tena? Hey, tukubuki kunganga.
Mama.
Unu murokole bose ngubureka. Tubuke cho kunganga. Ni rahisi.
Mama, tule kwanza chakula kwa mganga tusiende, nitakueleza.
Chakula hicho chakula chako sikitaki. Sikitaki kabisa. Ni kwenda kwa mganga. Tubuke kunganga.
Basi kaa nikwambie.
Niambie.
Mimi nitakao kuambia, naomba usimwambie mjomba Lufingo wa Dar es Salaam.
Mjomba wako Lufingo? Yoji kutosi yere kumanyirira ubwe mwe mwanangu. Mjomba wako lazima ngumbura. Ndio kwa kwanza kanga kumbura.
Ukimwambia mimi nitaogopa kusema.
Aha. Sasa. Hebu naomba mimi
Mama, mimi naomba usinikaripie.
Ah, sukati.
Mama. Mimi nina. Mama. Mama, mimi ni mjamzito.
Eh? Nini? Sijakusikia vizuri. Mbona tukate kanuni? Eh? Vizuri. Una nini? Unani pindu? Sema, sema kabisa. Unasema nini? Niambie tuone vizuri.
Mama, mimi na mimba.
Una mimba? Nani amekupa hiyo mimba? Umeitoa wapi?
Ufudu.
Jana jana kupele.
Ufudu.
Ufudu. Ndio aliyekupa hiyo mimba. Ufudu huyu huyu mama yake tunayekaa naye kwenye vikundi. Ndio aliyekupa mimba.
Mama,
Sogea, sogea hapa twende.
Mama, tusiende.
Na kwa nasema twende. Twende.
Matilda.
Abeme.
Nakuomba kwa heshima. Kwenye vyama ni hatari. Zile hela ni za moto, usije ukachukua hela za watu. Usije ukakopa hata 100 hata 200. Usije ukachukua. Watakuja kuja kuuza nyumba yetu hii mke wangu. Na mtoto wetu Avudu hatujamsomesha kummaliza. Tusomeshe mtoto wetu na yeye atatununulia magari. Atakuwa mbunge.
Mume wangu. Mpaka unaniita jina la Matilda wakati nimezaa mtoto. Eh? Na kwenye vyama kule wananiamini. Ndio maana mimi natunza fedha za watu.
Mke wangu, wewe kutoka kwa utoto ni Matilda. Mpaka unasoma shule Matilda. Munaenda wapi na wenzenu Matilda? Mpaka hadi leo ni Matilda. Hilo jina yana limesifika popote pale kutoka enzi ya utoto. Ni Matilda, shuleni Matilda, wapi Matilda. Ni hilo hilo.
Asante sana mume wangu.
Nashukuru.
Asante sana. Karibu. Karibu Marusi.
Twende wewe, tembea.
Karibu. Karibu binti. Marahaba, hujambo? Karibu. Mama Rusi, kaa kwenye kiti.
Mama.
Kaa chini. Kaa chini.
Marusi, kaa kwenye kiti.
Makali.
Haina haja hata kukaa kwenye kiti. Mimi nina shida.
Shida gani ndio nashindwa hata kukaa kwenye kiti hata kunisalimia? Mimi rafiki yako.
Eleza, eleza wewe. Eleza.
Nasema.
Sema.
Nina mimba ya Ufudu.
Eh? Una nini?
Na ujauzito wa Ufudu.
Unaona? Mama Ufudu. Mwanao kamtia mimba mwanangu. Ninahangaika kumsomesha. Ninaenda kuteba kuni msituni ili mwanangu asome. Kaniharibia mwanangu. Mama Ufudu.
Mama Rusi, kumbuka wote ni wazazi. Wote ni watoto. Ndio ufanye hivyo mwenzangu. Eh? Na mimi pia ni mtoto, wote wanaitwa watoto.
Wewe usiseme hata kusema. Wewe mwenzangu na mume, unajua hata shida ya kusomesha watoto? Eh? Unajua hata uchungu wa kusomesha watoto?
Mke wangu.
Abe mwanangu.
Hili swali tulia, tumuite mtoto. Mtoto ndiye yeye atatujulisha.
Nashukuru.
Afudu. Afudu. Ufudu.
Naam baba.
Kaa chini.
Baba nakuja.
Kaa chini.
Naenda kufungia kuku kwanza mama.
Kaa chini hapo.
Unamuona anapohangaika mtoto wako?
Ufudu, kaa.
Ufudu. Huyu umemjua?
Ndio.
Ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio baba.
Sikiliza. Akwambie yeye mwenyewe. Sema.
Sema.
Nilimwambia.
Unakaa kaa kimya nini?
Ufudu na mimba.
Umesikia?
Hapana baba, mimi sijampa mtu mimba.
Eh?
Ufudu. Unasikia unavyosema? Ni kweli?
Unabisha. Tunakusomesha. Tunakopa hela za watu. Afu unabisha. Wasichana ni wengi, kwa nini wewe wote wasichana kwamba wakutaje wewe? Kwa nini hawakutaji? Huyu mmoja ndio akutaje. Kama umetenda hayo matendo, naomba ukubali.
Ndio baba, ni bahati mbaya.
Ufudu, ni kweli?
Ndio mama, ni bahati mbaya imetokea tu.
Unaona mma Ufudu? Sasa mimi hivi saizi nimewaletea huyu mtoto na mwacha hapa hapa, mimi naondoka.
Mtoto.
Ninaondoka, nimekuja kuwaletea huyu
Mama Lucy.
Mama.
Naondoka.
Nashukuru. Nashukuru. Sasa mama, sisi ni wanandugu. Kutoka enzi hatujawahi kugombana. Hatujawahi kupigana. Mume wako hatujawahi zozana. Tuelewane, tuwe pamoja. Eti mke wangu?
Ndio mume wangu.
Mambo haya hatukuwepo sisi. Ili tunakuomba kwa heshima tuelewane.
Mama Lucy, kumbuka kwamba je, huyu mtoto wa kiume angekuwa kwako ungefanya namna hii? Karibu kaa kwenye kiti.
Samahani. Ilikuwa ni hasira. Niliingia bila utaratibu. Naomba mnisamehe.
Kaa kwenye kiti mama, tuelewane. Watoto wanasababisha.
Asante sana.
Huyu mtoto tumeshakubali. Nitakaa naye. Nitamsomesha mimi mwenyewe. Usije ukawa na wasiwasi. Kwa sababu mtoto wangu ametenda hivyo vitendo ni vibaya mno. Na amekuingiza hasara. Nadhani nimefika hapa.
Asante mume wangu. Nashukuru sana.
Asante.
Lakini jamani, ule mtihani uliofanyika Jumatatu. Hivi ulikuwepo yani kwenu nyewe ulikuwepo kwenu?
Mkuu mimi ila.
Ili ulikuwa mwepesi.
Mimi na uhakika kwa kwanza, nyinyi mna uhakika kwa ngapi?
Na si wenyewe.
Ah, huyu hapa tunamjua, sio ndo anayetuongozea darasani.
Mr. ndo pendeshe pendeshe. Pendeshe.
Inakwambia viazi ngoma tatu zinakuwa siji. Ndio maana nashinda hata kuongea.
Niambie kitu. Mimi hapa.
Nyumbani kwetu jana. Sina nini? Si mama alikuwa amekuja chumbani kwangu.
Ah, ndugu yangu.
Mama alikuwa amekuja chumbani kwangu akasema, nataka mitihani yako leo.
Haya.
Sasa kumbe kwa hayo hapo unajua nimejiba.
Ngoma Mimi ndo kwanza mitihani yote.
Babangu ameenda kuuza mashamba ili anisomeshe. Yaani mama alinitukana japo sasa.
Lakini jamani, ngoja nifike hapo.
Kwanza ile mitihani yangu nishaichoma moto. Ile mitihani yangu
Nimechoma moto sitaki
Yaani mimi sikufika nayo hata nyumbani.
Ndio kwanza ni yaani mtihani.
Lakini kwa nini jamani?
Faida gani?
Kwa nini? Kwa nini? Je, mtoto ukipata 30 jamani lazima ufikishe nyumbani.
Itatusaidia nini hiyo mitihani? Si.
We, umeshaanza kunywa chai na jioni yote hii.
Ah, si unajua tena.
Unajua tena
Lakini watu ndo afya zenu. Siwezi nikakataa.
Ndio maana tunazidi kuleleba.
Ndio tunanenepeana.
Lakini jamani, ngoja nifike kwa Beni hapo nikachukue vocha.
Chezea wewe. Na wewe na beni yako nenda.
Nikachukue jiti tatu.
Yaani kila siku Beni.
Yaani
Yule ndio mshikaji wangu.
atakuwa anatoka naye huyu mama.
Hey, yule mshikaji wangu wa siku zote tunajua nini tena?
Haya nenda.
Hapo.
Nenda wewe.
Jamani. Nilikuwa nakiogopa hiki kifaa.
Yaani leo.
Ah, kelele mwanangu mwenzio usije nikakabwa.
Wewe kunywa, yaani kunywa tu nakwambia. Kunywa wewe twende haraka. Ongeza baba, tunachelewa.
Msio na haraka.
Kunywa tu kidogo na shiba yaani wewe.
Basi.
Ongeza na wewe kunywa yote.
Yote.
Eh.
Oh, unataka kuniua mwenzio sana.
Ongeza hata mkao magudu
Eh, vipi unaogopa wewe?
Kunywa maji.
Mama.
Malizia, malizia.
Kunywa na yeye. Kunywa usiogope. Sio unaogopa maji niachie tu jamani. Au
Ndio nyinyi mtoka mniue kabisa. Hamnitaki.
Tunakutaka, tunakupenda, tunakupenda sana ndio maana utoe ili tu yaani tu aisi nikwambie nini.
Nikifa msilie niambieni.
Eh, ndio maneno. Haya ndio mambo.
Yeah. Yaani hapo mzee. Naona roho, yaani roho wa Mungu anakuja kuchukua roho yangu.
Yaani hapo ndo sasa hivi. Yaani sasa hivi. Roho ya Mungu wapi na yeye, roho ya nini na yeye? Hamna hapa.
Hamna mwenzenu nyie. Haya.
Hamna.
Haya jamani, ngoja niombe. Fumba macho.
Haya,
Fumba macho. Fumba macho. Tuombe.
Majirani.
Lakini jamani, ule mtihani uliofanyika Jumatatu hivi ulikuwepo yaani kwenu nyewe ulikuwepo kweje?
Mkwangu mimi ila
Ili ulikuwa mwepesi.
mlikuwa mwepesi.
Mi na uhakika kwa kwanza, nyewe mna uhakika kwa ngapi?
Na si wenyewe.
Ah, huyu hapa tunamjua, sio ndo anayetuongozea darasani kule.
Mr. ndo pendeshe pendeshe.
Tembeshe.
Pendeshe.
Inakwambia viazi ngoma tatu zinakuwa si. Ndio maana nashinda hata kuongea
Na nyie.
Niwaambie kitu.
ninakaba.
Niwaambie kitu. Mimi hapa nyumbani kwetu jana. Sina nini? Si mama alikuwa amekuja chumbani kwangu.
Ah, ndugu yangu.
Mama alikuwa amekuja chumbani kwangu akasema, nataka mitihani yako leo.
Haya.
Sasa kumbe jua
Ngoma ikabuka.
Kwa hayo.
hapo unajua nimejiba.
Mimi ndo kwanza mitihani yote.
Babangu babangu ameenda kuuza mashamba ili anisomeshe. Yaani mama alinitukana japo sasa.
Mimi ndo kwanza ile mitihani yangu nishaichoma moto.
Lakini jamani, ngoja nifike hapo.
Ile mitihani yangu nimechoma moto sitaki tena mitihani mimi.
Yaani mimi sikufika nayo hata nyumbani.
Mimi ndo kwanza ni yaani mtihani. Ya nini?
Lakini kwa nini jamani?
Faida gani?
Kwa nini? Kwa nini? Je, mtoto ukipata 30 jamani lazima ufikishe nyumbani.
Itatusaidia nini hiyo mitihani? Si.
We, umeshaanza kunywa chai na jioni yote hii.
Ah, si unajua tena.
Unajua tena wewe mambo yako.
Lakini watu ndo afya zenu. Siwezi nikakataa.
Ndio maana tunazidi kuleleba ukiwa tu.
Ndio tunanenepeana.
Lakini jamani, ngoja nifike kwa Beni hapo nikachukue vocha.
Chezea wewe. Na wewe na beni yako nenda.
Nikachukue jiti tatu.
Yaani kila siku Beni.
Yaani
Yule ndio mshikaji wangu.
Alafu unajua huyu anatoka na Beni huyu.
atakuwa anatoka naye huyu mama.
Hey, yule mshikaji wangu wa siku zote tunajua nini tena?
Haya nenda.
Hapo.
Nenda mwaya.
Nenda wewe.
Sijui ni jamani. Nilikuwa nakiogopa hiki kifaa.
Yaani leo.
Ah, kelele mwanangu mwenzio usije nikakabwa.
Nikuulize kitu. Mkono moto mgumu.
Wewe kunywa, yaani kunywa tu nakwambia.
Kunywa wewe, twende haraka. Ongeza baba, tunachelewa.
Msiwe na haraka.
Kunywa tu gudugudu na shiba yenyewe.
Basi.
Ongeza na wewe kunywa yote.
Yote.
Eh.
Oh, unataka kunua mwenzio sasa.
Ongeza hata mkao magudu. Eh, vitu naogopa wewe.
Kunywa maisha. Mwanangu.
Malizia, malizia. Kunywa na yeye. Kunywa usiogope. Sio ogopa, si ajili ya chetu jamani au?
Naona nyinyi mtoka mniue kabisa.
Hatukuui.
Hamnitaki. Nikifa msilie, niambieni.
Tunakupenda sana ndio maana utoe ili tu yaani tuwe aisi nikwambie nini. Eh, hayo ndio maneno sasa. Haya ndio mambo.
Yeah. Yaani hapo mzee. Naona roho, yaani roho wa Mungu anakuja kunichukua roho yangu.
Yaani hapo ndio sasa hivi. Yaani sasa hivi. Roho ya Mungu wapi na yeye, roho na nini na yeye? Hamna hapa.
Hamna mwenzenu nyie. Haya.
Hamna.
Haya jamani, ngoja niombe. Fumba macho.
Haya tufumbe.
Fumba macho. Fumba macho. Tuombe. Kwa jina la Baba. Kausha mwanangu, nataka niombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mungu wetu. Tunaomba tusaidie watoto wako na usije nguvu za Mungu Ibilisi zishinde katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba zishinde. Zishinde pepo wachafu. Washinde tena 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 wasitufuatilie. Amen.
Amen.
Amka.
Ai, Kristo huja kuomba. Mimi ndo kwanza sielewi.
Chezea mimi wewe.
Ah, Esther hapa sielewi kitu. Niambie omba.
Jamani mwenzenu watu mmeanza kunyonga nyonga.
Eh, hapa ndio inatoka sasa.
Kwa nini ushindwe?
Eti. Haushindwi.
Jikaze Viki.
Jikaze, jikaze. Jikaze sasa.
Jikaze Viki.
Jamani, jikaze naye Viki, acha ushamba nawe hivi. Jamani Viki, jikaze jamani.
Jikaze Viki.
Viki jikaze. Rafiki yetu jikaze jamani.
Sukuma ndio inatoka hiyo.
Sukuma ndio inatoka hiyo, yaani sukuma. Iende yani, iende ipite.
Jikaze.
Aufi na hiyo, aufi. Aufi na inatoka nakwambia.
Jitahidi Viki, inatoka.
Inatoka huku inatoka. Chezea shauri yetu sisi.
Inatoka Viki.
Inatoka jamani, inatoka. Jikaze, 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 jikaze. Inatoka chezea wewe, inatoka ndio inaenda hivyo.
Usilie rafiki yetu.
Nyie.
Vipi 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 dada?
Na wewe. Sikia alikuwa anakunywa chai nani, ana mimba alikuwa anakunywa maji ya chai atoe mimba, kwani nini? Eh? Kuna nini kwani? Kuna nini?
Hesho.
Atoa mimba au nataka mwenzao ana mimba? Atasomaje? Utakuwaje raha kwanza?
Sijaiona kwanza anavyotangaza.
Wewe.
Sukuma, sukuma, sukuma.
Kuma
Huyu ndio anasemaga bouncer huyu. Mimba ya kwanza alitoa na ya pili.
Ah, inatoka kwani
Sasa nataka nimuone bouncer wake. Sasa nionyeshe, nataka nione anavyotoa.
Viki sasa. Viki, Viki, Viki.
Huyu atoe, haina hata haja mwacheni na nyie, kwanza atoe, mwacheni.
Wewe. Si mtoto analalamika hivi.
Na wewe mwache, mlikuwepo? Mlikuwepo huko? Au kwa sababu upo getoni kwako? Mwache. Ah, huyu mwache. Huyu mwacheni. Mwacheni ajikaze atoe sasa.
Jamani mwenzetu
Sasa usilie shoga yangu, tumeyataka lakini.
Naomba msije mkafuata njia zangu.
Sawa, tunatambua sawa.
Napenda sana rafiki zangu.
Na sisi tunajua.
Naomba msome. Kama mapenzi zangu. Jamani, mwenzenu kula maisha. Mchezea maisha yangu. Sasa nipo matatani wenzenu jamani. Msome jamani, naona jamani. Nafsi yangu hakuna kama yangu.
Viki, hapana bwana, acha zako bwana. Mimi nilikuwa nakutania ndugu yangu. Mimi nakutania ndugu yangu. Acha bwana, acha zako ndugu yangu. Viki. Mimi nilikuwa nakutania ndugu yangu, acha zako basi na wewe. Acha vizuri hivyo Viki.
Achana nani sisi mimi nakuachana nani?
Tuna rafiki mimi. Viki. Amka Viki. Mimi sikuwepo jamani. Mimi sikuwepo jamani. Mimi sikuwepo. Watu ndio wameenda hapa hivi ndio nakwambia naenda kutoa yani taarifa kituo cha polisi. Kama mtaona bwana.
Nisifanye hivyo. Mama yangu mimi. Nenda wapi mimi jamani?
Mimi siwezi kabisa. Nenda kumuita
Nitapeleka wapi mimi? Nitapeleka wapi mimi huyu?
Nenda kumwambia simchimba mimi. Aliyesababisha utamu. Kampa mimba. Sasa Viki ametuacha sisi.
Ametuacha Yesu.
Kwa
Jamani, Viki yangu. Ndio umeniachia huru mimi. Nakupeleka wapi mimi Viki? Nakupeleka wapi? Nakupeleka.
Nini wewe?
Usiniulize nini, wewe hujui ulichokifanya kwani?
Umejia nini?
Kila siku fudu fudu. Waniingiza humu ndani wanifundisha mapenzi mimi. Ona leo nikuta sasa. Nimempa mtoto watu mimba. Eh? Mimi ambao nilikuwa siyajui. Mapenzi nilikuwa siyafahamu. Wanidanganya kwa vihela vyako, nikakuchukua wanawake. Hiyo. Kila siku ndani fudu, nikiingia basi ndani wanipa na mwanamke, fanya hivi fanya hivi. Nafanya.
Binti amepata mimba nyumbani leo, ameleta wazazi wake. Ningeweza kumlea kweli? Mimi ndo niitwe baba John. Kwa sababu yako wewe hapa. Eh? Au unafurahi? Wewe unafurahi? Shule sidhani kama nitasoma mimi sasa hivi. Yaani hapa nipo nyumbani moto pa moto, sina pa kwenda mimi. Aibu tupu. Mtaani hapa.
Sasa nikwambie sawa? Nasikia? Sasa nikwambie. Ni heli yako uliyemtia mtu mimba. Sawa? Mtoto atazaliwa utalea. Kuliko mimi ambaye amenikuta hapa afya yangu. Sijajua nani aliyemdanganya huyu binti, sijajua. Usimfahamu vizuri ambaye kumleta ndani.
Yote umenifundisha wewe, usijui viki viki. Sio yote umenifundisha wewe hapo.
Sasa basi sikia nikwambie. Basi nimeshakwambia wewe bora hilo za lako, wewe bora lako la cha mtoto hilo. Mimi hapa sijasikia. Hapa tabisha lugha tayari. Viki, sawa, alikuwa hajaja kutoa mimba na amefariki. Eh? Fariki. Sasa hapa mimi usikie, hapa mimi nakimbia. Nachukua mambo haya. Nachukua mambo haya. Na kesi mbili sasa hivi hapa. Sawa. Na kesi ambayo nikabili ya miaka 30. Kwa sababu kutembea mwanafunzi. Na vile vile na kesi ya mauaji. Nadhani hapo mwenyewe unafahamu kingine nini hukumu ya kesi ya mauaji. Kwa hiyo hapa naona kama nachelewa hivi yani. Mimi ndo naondoka hivyo. Unaona?
Sasa nishauri nifanye nini John mimi niendelee na shule?
Sasa kushauri hapa ni mimi naondoka hivyo. Kwa nini kama nachelewa tu yani? Hapa kaliki tena hapa, unasikia? Kuja huku sawa. Hapa kaliki tena.
Ndoto zangu zote shakatika sasa. Baada ya mwanga naona giza sasa hivi. Nitaka niwe rais baadaye. Tamaa tamaa hizi. Tamaa zangu zimeniponza. Watoto watu mimi nitajibu nini nyumbani? Wajana.
Wapi na begi?
Alikuwa
Unaangalia unaziweka huko nguo, unasema unaangalia huku. Nani mke wako? Mimi sio mke wako, nipo hapa tu kwa sababu yako.
Kwa yule.
Sio amekuwa hai.
Hii begi nimegundua kushona kwa fundi na naliaibisha kwanza kama nguo zile zitakaa.
Umeshona wapi ufuru ndio kunaweka mimi mtoto? Hata unakusanya hapa nguo, dalili zote hizi ni za kusema kama unaweka hapa nguo wewe.
Mke wangu mimi sitaki kuficha wewe.
Mimi nimekwambia sio mkeo.
Kiukweli mimi nataka nikauze.
Unataka?
Nikauze.
Kwa misingi ipi?
Ufudu, Ufudu. Ufudu. Kuna nini humu ndani? Nimesikia kelele. Eh?
Sasa Lucy, chukua hapa kafue.
Ufudu nakuuliza, nimesikia kelele, kuna nini humu ndani?
Ah, hamna mama. Huyu Lucy msumbufu sana huyu. Tulikuwa tunacheza naye hapa. Sasa alikuwa anataka tenite ya kuvaa kwa ajili ya mtoto wetu.
Tenite?
Eh.
Ah. Mbona jambo dogo sana hilo?
Ndio hapa apia kile mama anasumbua Ufudu, nataka hii kubwa kubwa. Anaambia mama hapa hamna.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi, kama tenite tu nitakununulia.
Kweli?
Eh.
Ndio tulikuwa tunabishana hapa.
Aha. Mbona jambo dogo sana hilo mwanangu.
Haya mama.
Eh.
Haya.
Haya, asante.
Utamweza mama usumbufu huyo.
Ufudu, kuna nini humu ndani?
Hamna kitu.
Eh?
Hamna kitu.
Mbona mmenidanganya humu ndani? Eh, mmeniambia nataka tenite. Eh? Ufudu. Mwanamke akiwa mjamzito inabidi kumbembeleza. Eh? Inatakiwa mbembeleze. Mbona unatia aibu?
Ndio anakuwa na kiburi kwa bembeleza.
Na tulikwambia bado. Unatutia aibu sisi wazazi.
Nakuja mama.
Ah, Ufudu. Ufudu, rudi Ufudu. Ah. Mwanangu Lucy, kuna nini? Eh?
Mama Ufudu alikuwa anakusanya nguo anataka kuondoka.
Kwa nini unataka kufanya hivyo? Eh? Mbona mmenidanganya huko ndani nimesema unataka teniti?
Kwa tunaogopa.
Ulikuwa unaogopa nini? Lucy, wewe inaonekana kama wewe ni mtoto wangu ambaye una akili kidogo. Wewe unamshauri mwenzio, eh? Si niwaambia bado nyinyi bado ni watoto? Eh? Wewe unajaribu kumshauri shauri. Eh? Mwenzio alikuwa bado kidogo. Eh? Sasa Tusamee sisi kama wazazi. Lucy. Eh? Tuangalie sisi wazazi. Unajua nyie hamjui maana ya ndoa. Eh?
Alimdanganya mama.
Mungekuwa mnajua maana ya ndoa msingekuwa mnafanya hivyo. Eh? Acha ghadhabu. Unamsamehe mwenzio. Eh? Tusamee sisi kama wazazi. Eh? Unamshauri shauri. Eh? Unaonekana una umri kidogo mkubwa. Unasikia mwanangu? Eh? Napo kuzaa napo. Ah.
Maeneo yenyewe ndio hapa. Hii ndio bustani kama unavyoiona kwenda kufika pale. Na kazi iliyopo hapa sio kubwa sana. Kisha kwamba haya manyasi yote haya mnafyeka na kuwa level moja. Sasa kwamba hivi hapa. Kisha zimekuwa level moja. Na hapa na lisali moja tu kaa ofisini. Muda ule kaanza kuondoka. Anawachia kazi yako.
Haina shida. Lakini sasa wote labda ungetoa nani haya mambo.
Ah, kwanza ni moja tu.
Moja tu.
Tumia tu hilo moja. Anaingia ofisini mara moja.
Basi basi tukimaliza tutakuita basi.
Okay.
Haina shida bosi.
Maisha haya. Maisha rafiki yangu haya. Ni shida tu.
Mimi sasa
Hey, fanya kazi kama mtu wa kiume jioni, tena muda.
Na mimi sio kazi na njaa bwana.
Sawa.
Wewe kupiga miao tu basi wewe shika hiyo. Kama na wewe kama.
Ah. Nipikie uno. Njaa.
Nje na nyuma kweli.
Basi kamata peke yako.
Ah.
Wewe unapiga miao tu hapa.
Basi fika hata kidogo atapaa alafu mimi nitakupokea.
Na jaribu kidogo hapo tangia tumekuja tumekaa tu.
Na mimi pia naniuma. Sasa vitu tafanyaje hapa? Bosi akija ndo tumwambie. Sawa. Fanya hivyo. Mazingira kufanya kazi magumu.
Je, vijana. Ndio bosi. Nini namna hii kazi umefanya namna hii? Toka mapema mashari sali moja hapa.
Watu endelea bosi.
Namna hii hapa. Hizi kwamba nyasi hizi hapa. Ziwe kama hizi hapa, level namna hii. Level moja. Inakuwa imefanya namna hii. Nini? Njaa. Njaa. Kwenye kazi namna hii sema njaa. Eh? Sikilizeni. Sitaki ubishi na nyie. Kwanza sasa hivi nasema muondoke kwenye site hapa.
Naam.
Hamjafanya kazi yote iliyofanya. Sasa ondoka kwenye site. Nasema hivi kwenye site simtaji mtu.
Basi lipa talo yake bosi.
Nitaka niwape hela sasa siwezi kuwapa hela. Ondoka mama kwenye site hii, ondoka. Sihitaji kumuona mtu kwenye site hii hapa. Mara moja ondoka. Nasema hivi kwa mazingira haya ondokeni mara moja. Sitaki. Haya. Ondoka mara. Nasema sitaki mtu kwenye maeneo. Wewe, rudisha paka. Rudisha, rudisha wewe. Wewe. Halo, rudisha, rudisha wewe.
Wewe, fika rudi hapa, fika rudi.
Hadi wewe Mimi najua tu ni wewe.
Wewe fika rudi. Wewe kipi wewe?
Yeye ni wewe.
Ah, tukuta mbali, tukuta mbali.
Wapi hela yenu sasa?
Pole. Pole sana mama, huu ndio ukubwa. Ninakuomba uende vizuri. Hiyo gari nimeweka hapo nje. Nimelipa hela zote, nimemaliza. Uzae vizuri, Mungu akusaidie. Unizalie kajukuu. Na mimi nikashangilie. Mke wangu.
Abeba.
Zile 200,000 zile amezitunza.
Nipo baba.
Hizo hela zitawasaidia. Mimi baadaye nitakuja kuangalia.
Sawa.
Ila mke Pole mama. Fika salama. Mungu atusaidie.
Asante baba.
Ya.
Kaemba, usisahau nguo pamoja na karatasi na mipira hiyo hapo.
Haya, nilisahau kweli.
Chukua.
Nzuri jamani, wao.
Ya.
Karibu.
Mama, umekuja?
Karibu. Nimekuja, karibu.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Mzima?
Mzima, shikamo.
Marhaba.
Pole.
Asante sana.
Ndauangajike.
Hivi hivi mama.
Uangajike ni mbombo siosa.
Ulikuwepo na wewe ulikuwepo. Karibu sana.
Asante.
Ye, mjukuu wangu. Ufudu.
Ufudu.
Ufudu, ufudu, ufudu.
Bwanangu, mtoto taamka, kanalia yako.
Ataamka kwa babu yake.
Kanalia ati?
Mama.
Watoto ndivyo walivyo wanaliaga.
Baba, kuna taarifa zozote kuhusu Ufudu?
Sina habari yoyote, yani tumetafuta tumeshinda. Na nimezunguka mama, nimezunguka sana. Tanzania hii nimezunguka, nimeshindwa mpaka hadi watu huko Msumbiji, Zambia, Malawi, huko Kongo. Mote mna ndugu zangu hamuna. Mpaka kutoka muda ule mtoto amepotea moja kwa moja. Hajulikani yuko wapi leo.
Kwa hiyo eleweki kabisa kwamba yuko wapi.
Kabisa, yani nimetafuta, nimepiga simu wapi, Zambia, Malawi, Msumbiji, Dar es Salaam, wapi? Hata Kongo kuna ndugu zangu nao wanakataa.
Kayemba, hata mtoto alipofikia hapo amtambui tena. Tangia siku ile aliaga kwamba naenda kuchota maji mpaka leo.
Pole Kayemba.
Asante sana.
Pole sana. Pole na mahangaiko yote.
Mama, asante sana, ngoja nifungue ndugu zangu huko.
Asante. Asante. Haya baba, asante.
Jali atarudi.
Yangu mtihani ulikuwaje?
Nakwambia mtihani ulikuwa mzuri. Yaani na lazima mwaka huu ndafaulu. Yaani mama, mtihani wa mwaka huu yaani ulikuwa mwepesi sana. Na lazima ndafaulu. Maombi yangu, maombi yenu nategemea mama zangu.
Hongera sana.
Hongera.
Asante mama.
Hongera mwanangu.
Asante. Vipi rafiki yangu? Nini mbona unakuwa na huzuni tena?
Usihuzunike mwanangu. Shule utaenda, utasoma tu. Unasikia? Acha kuhuzunika. Unasikia?
Wewe mwenyewe umesikia baba anavyoongea. Basi usihuzunike rafiki yangu. Mimi nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha. Unasikia? Rafiki yangu
Mwanangu, usitie huruma. Kumbuka usemi wa babako hapa alichoongea ni nini. Nadhani tu atatekeleza kwa haya yote aliyoongea. Usiwe unahuzunika mwanangu.
Kweli Kayemba ameshazungumza tayari na walimu.
Twauko. Hey. Ndaga muli bakafu. Baba nati kundumili yela syagwa sukuru. Abalimu bikulondera. Aya. Ndaga baba. Ndaga fijo.
Dada yangu. Lakini sielewi. Na siku hizi na siku ya pili Lucy simuoni ndani.
Lucy yupo kwa rafiki yake kaka, nakuja.
Kwa hiyo baada ya kumaliza shule sasa ameamua kupumzika kwa rafiki yake, si ndio?
Hapana kaka. Ana tatizo.
Tatizo? Tatizo gani ambalo mimi nipo Dar es Salaam kuniambia?
Hapana kaka.
Unashindwa uongee nini? Kwa mnalaumu mjini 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 kumbe kuna tatizo. Kumbe kijijini ndio kunaongoza kwa matatizo. Tayari wewe usharumunika. Ushachukua pesa wewe ukamwezesha mtoto wako, si ndio?
Hapana kaka. Hapana kaka.
Umeshachukua pesa kwa binti ndio?
Hapana, sijachukua pesa kaka. Sijachukua pesa kaka.
Ndio maana yake. Kuna tatizo gani sasa?
Hata shule hajamaliza Lucy.
Ah. Hata shule hajafanya nini?
Hajamaliza.
Hata shule haja? Ndio. Yakwa, ndio maana nimekuambia nyie huwa mnachukua pesa. Tamaa ya pesa tu. Mali. Haya, mbona mimi hamkunipa hizo mali?
Hapana kaka. Lucy alipata mimba.
Alipata.
Alipata mimba akiwa shuleni Lucy.
Hata najua siamini. Siamini kabisa kwa sababu wewe uje wangu na uje kufanya nini? Si unajua?
Ndio.
Ulikuwa ukikuja kufanya nini? Ilikuwa amalize shule nije nimchukue akasome Dar es Salaam. Nikusaidie kupokea mzigo wewe dada yangu, si ndio?
Ndio kaka.
Si ndio? Ha, yako wapi sasa?
Niliogopa kaka kusema.
Ulimwambia nani? Kwa wewe umerubunika, si ndio? Kwa pesa ndogo ambazo umepewa.
Hapana kaka.
Ukashindwa kuthamini pesa zangu mimi nilizokuwa natuma kwa ajili ya mtoto wako.
Hapana kaka.
Uliungana na huyo ndio shi. Oh. Dada, mama ulifanya surprise eh?
Shikamoo. Mama, shikamoo. Shikamoo.
Kwa hiyo mtoto anazaa mtoto. Si ndio? Mtoto amezaa mtoto. Lucy ana miaka mingapi?
17.
Sio 17, 16. Si ndio?
Ndio.
Si ndio? Mtoto amezaa mtoto. Huyu nani? Wewe nani?
Mimi naitwa Miriam.
Naomba nieleze nani huyu? Eh? Nani?
Rafiki yangu.
Wewe nani?
Mimi rafiki yake anaitwa Miriam. Rafiki kutoka shuleni.
Ah, sasa mbona wewe sioni mimba? Mbona sioni mtoto? Kwa mwenzako alivaa miwani ya mbao akawa haoni. Wewe ukavaa miwani ya mbao unang'aa unaangalia, si ndio? Si ndio?
Hapana.
Si ndio?
Hapana.
Ah. Haya, mwanaume wake yuko wapi?
Mwanaume alitoroka kaka, hayupo.
Alitoroka. Shule.
Wazazi wake waliniahidi watamsomesha.
Safi. Haya, hela zangu
Haipo kaka.
haipo.
Si unajua mimi mwanamke nilikuwa peke yangu hivi sielewi kaka.
Sasa toka mara kwanza ndio maana nimeongea kwamba hilo tatizo kwa nini sikuambiwa?
Niliogopa kaka.
Ndio maana nikaita surprise. Lucy, nataka ada yangu Lucy. Nataka ada yangu Lucy, nataka ada yangu.
Mjomba nisamehe.
Lucy, nataka ada yangu. Si kitu kingine, nataka ada mimi. Nataka pesa Lucy, nakwambia.
Unaona Lucy?
Ninataka pesa Lucy, nataka pesa.
Unaona mwanangu Lucy?
Lucy.
Naomba nisamehe.
Umekosa bahati kwa mjomba wako Lucy. Naumia sana juu yako Lucy. Mwanangu Lucy.
Mama, nimekosa.
Kuja kuomba samahani. Nakuja kukuombea msamaha rafiki yangu.
Mbona hujapata mimba? Wewe mbona hujapata mimba?
Alipitiwa tu, ilikuwa bahati mbaya.
Wewe mbona kupitiwa? Wewe mbona kupitiwa? Mbona wewe mimba? Mbona wewe mimba? Mbona wewe mimba? Mbona wewe? Iko wapi mimba? Mbona hujapata mimba wewe?
Kaka. Kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Kaka, musumbu nohobokero kujija mwikwako. Munhobokere kuli syosa isikinjile. Munhobokere.
Dada, mpaka leo mama kurudisha nyumbani. Uongea hiyo lugha. Umekuelewa?
Na.
Nizoea Dar es Salaam tu kizee. Kweli je?
Aya kaka.
Eh?
Ndaga, ndaga, ndaga.
Haya.
Mama, mama.
Basi ndi nyumba.
Na kingine nataka nikwambie mamangu. Nashukuru kwa maombi yenu mlioniombea. Nashukuru Mungu nimefanikiwa, nimepata kazi.
Umepata kazi?
Eh.
Ndaga mwanangu.
Dar es Salaam.
Hapo umepata kazi hapo. Nilijua za maombi yenu nimefanikiwa, nimepata mchu. Kumbe kazi. Hongera bwana. Wapi unafanya kazi?
Asante. Pale Mwenge.
Dar es Salaam. Wow. Basi mimi mwenyeji wako.
Na wewe wada?
Mimi
Anakaa Dar es Salaam.
Sehemu gani?
niko Kiwalani mama. Kama unaenda uwanja wa ndege, kama hujafika uwanja wa ndege, Vingunguti unashuka, unaingia ndani bombom Kiwalani.
Kumbe baba na bahati.
Yaani sasa na mimi maombi yetu dada. Maombi yetu, maombi yetu. Dada, dada, dada.
Atakuwa mwenyeji wako.
Dada, dada. Maombi yetu ya kukaa peke yangu.
Yamekuwa
Hamna, nilikuwa nasema tu maombi yetu ya kukaa.
Haya.
Haya, nenda sasa kule mtoto kwa mtoto kule.
Haya.
Haya mama nakuja.
Haya, safari njema mwanangu.
Haya nakuja kuaga vizuri.
Haya.
Sina pochi ameacha ndani. Sasa safari njema pochi anaiacha ndani.
Haya kaka.
Ila anko, ila mimi nimefurahi tu umenisamea rafiki yangu.
Wewe mimi si wako. Mimi yangu wa Lucy. Lucy ananiita anko, na utaniita anko.
Kwa mimi nimekosea nini sasa?
Mimi si yako. Lucy ananiita anko. Sio wewe. Mimi si ndo mgeni wako nakupokea Dar es Salaam. Ndio. Eh? Bwana.
Action.
Sasa kaka, ile hela uliyotuma ile, ninunue shamba kote huku mpaka kule chini kata ile reli.
Hapa nimependa.
Kweli. Niliona atakapojenga huyu mwenye shamba anaweza.
Huyu akishajenga hapa ina maana tayari amekuzuia wewe hapa. Unaona, siku hata hapa unaweza ukapata biashara. Umeona? Ukabaduka hapa kidogo, ukapangisha ukapata hela zaidi. Unaona, wapangaji wanasumbua sana wapangaji. Ni bora ukajenga sehemu ukapangisha kwa na mtu ambaye wa uhakika.
Ni kweli
Kuliko kwa na mpangaji ambaye msumbufu. Ili dada nimekusifu nilifanya hivi. Mpaka kule mwisho.
Mpaka kule chini.
Safi safi. Sawa.
Kote mwisho reli ile.
Vizuri hapo nafanya cha maana. Unajua dada, ni kweli kwa sababu angenunua mtu mwingine hapa angejenga.
Ndio.
Akishajenga tu hapo ina maana amekuzuia. Hii nyumba yote kazuia.
Angeniziba.
Hili bwana nimependa hili. Kwa hili nimependa. Hili nimependa kabisa.
Tumepanda na mboga mboga hizi.
Ndio. Ndio. Alafu hili swala dada ulilofanya hili zuri. Hata bwana afya wakija watakupa pongezi. Kwa sababu unapoweka mbali jalala na nyumba, hii ndio inavyotakiwa. Umeona? Lakini swala ambalo unaweka jalala na kwa hapo hapo uchafu mtu gani kwa hili kwa kweli ile hata wana afya nakupongeza ni. Safi sana dadangu, nimependa.
Kweli.
Unajua hata mtu akisema ametuma pesa na zimefanya kazi gani?
Hii sasa ndio inakuwa nzuri. Kwa hapa dada umefanya kazi. Sio ile kazi ya kusababisha kina Lucy wapate ujauzito. Ile sijaipenda kabisa hiyo. Ah, kweli unajua lazima nikwambie. Kukwambia wewe lazima nikwambie.
Hayo nikusamee tu kaka.
Ni kweli lazima nikwambie. Ah, siwezi kusamehe kwa vitu kama vile pale ulivyofanya vya kipuzi dada yangu. Eh? Sawa, hii nzuri. Nimeipenda hii. Nimeipenda hii. Safi.
Haya.
Nzuri sana. Kwa kweli shamba ni kubwa. Shamba kubwa sana tena nikiliangalia shamba hili lina kubwa sana. Ila sasa dada, ile swala kukatakata kuni uliache. Na kutumia pesa unakata kata kuni. Mara unauza mchicha. Unatuaibisha utafikiri hatuna pesa. Hata nataka nikutumie pesa ujenge nyumba pale angalau uweke kiduku. Ile biashara uache bwana kweli.
Ah, kaka. Asante kaka.
Acha kabisa. Tena uache kabisa.
Ah, wenyewe.
Acha bwana.
Wewe wenyewe.
Hii safi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante sana. Za siku nyingi mama.
Nzuri.
Kwenu majukumu. Pole sana na kazi.
Asante.
Pole sana.
Asante sana. Za nyumbani huko.
Salama kabisa. Kaka, habari ya leo?
Habari yako.
Sawa na majukumu.
Ah, tunashukuru Ndio.
Ndio ndugu yangu. Naona mnaangalia angalia shamba.
Bwana unajua mtu unapotuma pesa hapo akafanya kazi nzuri inapendeza.
Ndio. Sawa sana. Mimi naona
Inapendeza sana. Unajua inapendeza. Unajua hapo utakiwa kanyaga mahindi kidogo hapa. Ndugu yangu, kanyaga mahindi hapa. Hapa sasa kidogo. Maki mahindi hapo unaona ulikuwa unakanyaga kanyaga hapo mheshimiwa.
ni kweli.
Unajua unapomtumia mtu pesa ukakuta amefanya kitu cha maana, lazima umpongeze.
Ya. Kweli kwa kweli kwa mwanamke amejitahidi kwa bidii aliyoionyesha mahindi mazuri.
Ya.
Kwa kweli amefanya vizuri sana. Kabisa sana, hongera sana.
Dada.
Asante kaka.
Hongera sana.
Ndugu yetu.
Ndugu yetu wapi? Mbona mimi simfahamu? Simfahamu mimi. Mpenzi wako. Sasa dada umeanza kutembea na watoto wadogo. Hivi mnalingana kweli?
Hapana.
Hapana kaka.
Sasa nakuuliza nani unajikanyaga kanyaga?
Hapana. Hapana kaka.
Baki hamlingani hata umri. Eti ndugu yetu sijui nini, eh?
Hapana.
Sawa.
Au ndio ile ukiona nakata hapa nimekubali, ndio haya sasa, si ndio?
Hapana kaka, naomba nisikilize.
Si mtoto kabisa huyu wa mwendani.
Ndiyo, sikatai.
Sasa nimesema nani?
Hapana kaka.
Nani huyu?
Mimi kijana wangu ndio aliyeleta matatizo katika familia yako.
Kijana wako.
Ndio aliyenipatia ujauzito.
Unasema? Wewe, njoo.
Samahani, samahani.
Hivi wewe, nani anakutambua wewe? Anakutambua wewe nani?
Msamehe.
Nani anakutambua wewe?
Kweli mjomba wangu.
Ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Mjomba wako amefanya nini? Mjomba wako kafanya nini?
Samahani bro, samahani brother.
Kafanya nini? Kafanya nini mjomba wako?
Samahani brother, naomba tuongee taratibu.
Nisamee nini ujinga huu? Huyo kajomba kako kasababisha pesa zangu zipotee.
Hapana.
Si ndio maana yake?
Hakuna mzazi ambaye anaweza kufanya kitu kama
Sikutaki.
isipokuwa ni watoto.
Sikutaki. Toka, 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 toka. Sikutaki nimekwambia.
Sawa, samahani brother, sisi ni binadamu, lakini tuelewe.
Dada, nikitoka nje nisimkute huyo. Nikitoka nje nisikukute. Nikitoka nje nakwambia, nikitoka nje wewe nisikukute, pumbavu wewe.
Sawa, sivyo? Sawa brother, sisi ni binadamu brother.
Shenzi wewe. Nimesema nikimkuta huyu nisimkute na mjinga wako mzee mjinga mjinga. Pumbavu. Unaleta habari za kijinga jinga hapa. Shenzi kabisa wewe. Mimi natuma pesa mnakubaliana na wewe mjomba wako, mnakula hela zangu, mnasababisha mtoto wangu. Wewe. Vijukuu vijukuu nini? Toka hapa. Shenzi kabisa.
Lakini mwenye makosa sio wewe, sisi ndio wenye makosa. Mimi nimekuja hapa ili tu niweze kuona wewe pamoja na mtoto, ndio mtoto anaendelea. Kwani mtoto yupo nimsalimie?
Yupo yule amelala ndani.
Okay, sio kesi. Kwa sababu najiandaa kwenda Dar es Salaam, nikaona si vema nikaondoka bila kumwaga mtoto. Hivyo nakuja na pesa kidogo hii niweze kuwasaidia katika matumizi madogo madogo.
Asante.
Kusaidia katika matumizi yako.
Asante.
Asante sana mama.
Asante.
Kwa hiyo mimi najiandaa kwa ajili ya safari kuelekea Dar es Salaam.
Asante.
Wewe bado upo pumbavu wewe. Shenzi wewe, shenzi kabisa wewe. Ala. Wewe dada bado unalea ujinga ujinga, si ndio? Bado unalea ujinga, nitakubonda nalo nakwambia wewe. Nitakubonda nalo wewe. Wewe mwenyewe nitakubonda nalo mimi nakwambia ukweli. Shenzi kabisa wewe. Pumbavu. Wewe unaenda kuelekeza ujinga ujinga hapo. Mimi nimemfukuza unaongea naye nini? Nitakubonda nalo mimi ili wewe. Unafikiri nakujali mimi wewe? Kuliko elimu ambayo iliyotoka kwa Lucy. Shenzi wewe. Wewe dada mshenzi mshenzi. Mshenzi kabisa kwa kweli mshenzi.
Hapo nani hapo?
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta wewe.
Kwanzia kwako nimekuja hapo ulikuwa wapi?
Ango alikuwa naweka shughuli zangu.
Hangaiko yako. Ukujua kwamba ango iko hapo. Wewe ndio nikutegemea kabisa wewe kabisa. Nikakutegemea kichwa cha familia. Nikituma pesa ndio usimamie. Kumbe wewe unasimamia mimba. Ah, leo Lucy kwa kapata mimba. Na ukiwepo. Wewe ndio kichwa wewe cha familia wewe ndio kichwa bure tu pumbavu. Bure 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 bure. Mpaka anapata mimba bure bure. Bure kabisa. Bure. Kwa hiyo na wao ndio walikuwa sababu ya kuchangia pesa zangu. Huo mnatafuna tafuna tu. Nimekupa mtaji mara ngapi na wewe? Mara ngapi nimekupa mtaji? Eh? Yaani bure bado leo mnaneta twende wewe. Wewe mtu mzima twende. Mtu mzima wewe twende mtu mzima twende.
Twafa.
Tununu.
Ndaga.
Ndaga.
Ena.
Ena.
Mwangajike.
Anantu.
Ndaga.
Ndaga.
Ena.
Ena.
Mwanangu Ufudu abonike po.
Nakama akaboneka. Ukwanda rwarura na ulu akaboneka.
Akaboneka po na pano.
Akaboneka.
Ila tunasikia kwamba yupo kwa mjomba wake mjini. Ila hatujajua kwamba au amlete hapa tumuone, hapana. Yupo kule kule kwa mjomba wake.
Afadhali kama mna habari kwamba yupo mjini, afadhali inaleta moyo kuliko kwamba isingekuwa hamna habari hata kidogo.
Hapana, tunasikia vizuri.
Nimekuja mimi na shida kidogo. Kuhusu mtoto wangu huyu Lucy mnayekaa naye. Alikuja mjomba wake Lufingo ukufuma kumbwani. Alisili kute ise nkumwega. Lero ali n'ubutolwe. Wakarere kijo. Akarere akarere. Lero twasimalile. Botusimalile alinhokile. Polino atile nise kuno numwege agomoke pakaja. Osesi mbabengilile kuti nise nkumwega.
Kwa kweli mama, kila mtu yoyote yule lazima awe na hasira. Mtoto kwanza darasa la kwanza mpaka hajamfikisha darasa la saba afanye mambo hayo, kila mtu lazima akasirika. Hata mimi mwenyewe naweza kulifanya hilo. Hakufanya makosa pana.
Hey, ngupilika mjomba kwake Lufingo alisi alinkalifijo. Alisi alinkalipia fiyo mjomba kwake. Kwa bwali kuwite kula wole.
Naroli Kajemba. Hapo boro kumbona ninkamugoro. Hapa ndipo ngana fyo na fimo. Jura jo mjomba kwake jojo ammanyisie isukuru. Jojo asosia iherisi akuntwara kusukuru. Ndi nifiki une uru ndipo nabagie no kummanyisi. Jojo atuma ihera ukufuma kumbwani. Poringa tumie sisile nabo kankutwara kusukuru. Mumno ni salaisi akarere jojo asosia ihera Kajemba.
Tutikulu ale Kajemba. Papo nuse tuache tukuja pa kummanyisia. Abombie fijo unkamu wako Lufingo.
Kweli kweli.
Ndaga fijo.
Rora chenise no mwege mbuke nawe katogale papa kaja. Linga ponile ikwendere kummanyisi.
Ndaga. Ndaga Kajemba. Ndaga.
Asante sana.
Haya baba.
Asante sana.
Haya. Ena. Lero musube kutone po mbuku.
Nsumuke kabisa.
Nsumuke.
Ndaga. Ndaga.
Mbarage.
Ndaga. Ndaga.
Ndaga.
Kiara kutu.
Ndaga.
Ndaga.
Haya.
Mama,
Haya.
Kwenda ufike.
Ena.
Ndaga.
Ena.
Waponye ukaja.
Ngobaponya.
Ndaga.
Ena.
Ena.
Mke wangu. Sasa wamefanya la maana sana. Kwa vile mjomba wako amesema nataka kumsomesha, amefanya la maana sana. Ila sasa sisi kesho twende tumchukue, tuangalie mtoto kwetu, tumchukue tumpeleke shuleni asome.
Umefanya vizuri sana. Asante sana.
Nashukuru.
Kwa sababu mjomba wake Lufingo ametupokea, basi tubaki sisi na wakwetu.
Safi kabisa. Nashukuru.
Asante sana. Nashukuru. Bwanangu, mimi niko jikoni huko naandaa chakula.
Haya haya.
Haya.
Asante.
Asante.
Fanya haraka.
Haya.
Vipi?
Oh, mama.
Safi.
Niambie.
Safi.
Simu yangu kuiona?
Amna, nimekuta tu msoro.
Ah. Usubiri mama, nimechoka.
Kweli?
Hapo kwenu bwana. Yaani huwezi amini. Nimeshinda kuingiza gari mpaka huko. Ya chapana baba, nimeacha lini tu.
Sio kwetu. Huku kwetu bushi tunajua tena.
Sio bushi mjini tu, mazingira hujapanga mipango mizuri, unajua.
Lakini mwakani usijali, barabara itakuwa safi.
Kani. Naamini itakuwa hivyo. Situkae.
Kweli.
Ingekuwa kwetu kwa Dar es Salaam ningekwambia basi hata tukae tutafute baa kidogo, kata baa za nyazi.
Yuko baa.
Naona baa za huku kwa kweli vilabuni wangu. Ndio maana yake.
Hamna, umeshaanza basi yako hayo.
Au aende kwa kapige kimpungu sio kunaitwa komoni sio zile.
Ila mimi nimekaa hapa ni mchumba wa mtu.
Sawa bwana, tukae, mimi najua mchumba mtu.
Ila tusikae sana.
Sawa, hamna taabu.
Mimi nakaa tu kidogo ila naondoka.
Kidogo. Kidogo hapo sawa.
Nasema.
Furahi.
Kwa hiyo mfurahi kuniona.
Umependeza leo.
Una masiara wewe.
Tunasema mchumba wangu. Mchumba kwa au mchumba kwa mwenyewe.
Kanichumbia, amekuja hadi nyumbani kabisa.
Unajua si wanaume na kawaida moja. Unaona huku kwenu Mbeya bado hajaja hiyo. Sawa. Mtu anachumbia anajua wachumba hata 10. Anaenda kwao anajionyesha. Sawa. Alafu anawatosa wote. Anaishi nao. Hauja kumuoa mtu mwingine. Sasa naye angalie sio kukuta.
Amna. Tunavyopendana hawezi kunisaliti, namwamini sana mpenzi wangu.
Unajua nikwambie, si wanaume si waongo sana. Najitaja na mimi ndio. Ushanielewa? Unaona? Kwa hiyo unaweza kukaa hapo umekaa miguu yote. Ukajua kwa anakuwa afu mwisho wa siku utakuwa inakuwaje?
Angekuwa jeje nyumbani, ningejua kweli anipendi, lakini amekuja hadi kwa wazazi wangu.
Wazazi kitu gani wewe?
Siwezi kumsaliti na
Kwa wewe nikuulize swali. Kwa hiyo mchumba wako utakuja naye mpaka Dar es Salaam? Utakuja naye mpaka Dar?
Nitakuja naye ndio.
Toka lini wewe ukawa na mtu na kazi kwa mimi naye?
Ah, sio utakuwa unakuja kunitembelea jamani.
Hapo. Yaani hiyo mimi ndio chance nilikuwa naisubiri. Hata polisi tu mimi nimeingia.
Hamna noma, hamna noma. Ongea simu mjomba, malizi leo. Twende mjomba, vipi?
Kimbia dogo.
Sasa nikimbia
Kimbia, si unaona mtu huyo? Kimbia dogo, kimbia twenzetu.
Twenda huku Safari si huku huko.
Twenzetu dogo. Angalia huyo hapo, huyo hapo.
Anafanya Anafanya nini?
Twenzetu dogo.
Unajua kwa mimba? Wewe na mjambo wako mimba tu mimba. Unajua tunagharamia shilingi ngapi sisi? Leo una bahati wewe. Unaogopa mbwa tu. Shezi. Ba.
Safi.
Hapa tena kikao hakipo.
Kwani simsamehe?
Kushaharibika. Kikao nimesema hakipo, kushaharibika, nenda kwenu bwana. Sio una mchumba, nenda kwenu.
Niko nani hapa rafiki yangu? Makambako bwana. Ah, yaani swala baridi unauliza tena ndugu yangu, kuna baridi mbaya mno. Eh, mwanangu. Usijali mtu wangu. Yaani swala la baridi unauliza tena Makambako. Ah, acha hizo zako.
Najua nakupenda na nangoja wangu wewe, moyo wangu wakupenda wewe pekee, nivute kwako towe upweke, fikiria baby, nivute kwako niwe wako milele.
Eh. Hebu subiri niongee kidogo, subiri subiri. Ndio Ala.
Anko.
Hivi wewe, hilo jina la anko anko nishakukataza mimi sio anko.
Ah.
Eh?
Ila bila picha yako.
Unajua Mungu mimi ndo najua kweli Mungu Bwana na makusudi yake. Umekwepa kwepa hujaniambia unaenda Dar es Salaam, sasa mwenyewe nimekuona.
Ah.
Haya, mume wako yuko wapi?
Miongo mibaki.
Nilisema nitakupata. Yaani sasa wewe moja kwa moja hujaaga, hujafanya nini, hujaniambia, lakini ukashuka nyumbani.
Nyumbani kwako?
Ndio. Sasa
Ah, kwa hiyo utanipokea wewe.
ndio maana yake. Si nilikuahidi?
Utanipokea lakini sio kwa nakaa kwako.
Ah. Sasa mimi nikupokea unakaa wapi? Kwa mimi nakwambia nimepanga gesi mimi. Mimi na nyumba yangu bwana. Hebu tuheshimiane bwana. Niambie.
Safi.
Mambo mengine.
Shwari.
Sasa kwa nichukue vitu vyangu hapa.
Asante.
Anko.
Ila. Kwa hiyo anko hapo unaishi peke yako?
Mimi niko peke
Hauna mke?
yangu. Sina mke bwana. Tuma kwa kutafuta wewe bwana.
Mimi?
Eh?
Ah, mimi na mchumba wangu.
Eh.
Eh.
Mchumba wako kutoka kwenye gari nimekwambia mchumba wako umetembea naye.
Sasa mimi nitalala wapi? Mimi nalala sebuleni. Nalala hapa. Au hapa.
Hivi wewe. Habari ya mbeo unaleta hapa.
Eh? Anko, kwa hiyo nataka useme mimi nitalala?
Nilikwambia msikai guest wewe. Wewe si mimi nilikwambia, wewe nikwambia mimi nakaa guest.
Sitaki.
Eh?
Kwa hiyo mimi nilale nawe chumbani?
Mimi sikai guest, nishakwambia nakaa kwenye nyumba yangu ambayo ndio hii ambayo tutalala wote chumbani, utalalaje hapa? Kwangu kuna kitanda.
Na kwa utalala.
Na wewe utaka.
Eh? Eh, ila anko, mimi silali na wewe. Kwa hiyo mimi anko nilale na wewe?
Alafu swala kusema anko nishakukatalia. Eh? Mbona anko ni gumu? Bora uite penzi.
Ah. Kwa hiyo mimi nikute mpenzi?
Ndio.
Ah, sitaki.
Sasa sikia kwanza. Unajua? Hebu fikiria.
Hapa sio wewe.
Eh.
Au
Ndio mimi. Mimi ndio.
ni mwenyewe?
Hii picha yangu ya kwanza ni sanduku. Hii picha yangu ya pili inaitwa Dar es Salaam, ile pale mkataba. Mimi shughuli zangu kubwa nafanya kazi ya sanaa. Ah.
Kumbe msanii.
Yeah, ndo kazi zangu kubwa. Haya majibu haya.
Anko, mbona hukuniambia?
Sasa nikwambia si kama surprise mwenyewe umekuja kama umeona.
Kwa hiyo ulifanyia ka surprise?
Ah, umeona mwenyewe kazi yangu inafanya kazi gani?
Eh, hongera anko.
Asante bwana, sasa hebu kaa kwanza tuongee tu. Sasa nimefurahi sana kuona.
Okay.
Mimi usiniite anko bwana, niite mpenzi wako.
Mpenzi wangu.
Ndio. Ha? Anko.
Afu anko mimi sitaki. Yaani kwa hiyo anko chenye umenitia hapa niki?
Utaki nini?
Yaani umenipokea vizuri umeanza kunifanyia hivi. Yaani kama na tabia yako wewe, mimi naondoka usiku.
Alafu sasa kule Mbeya wasemeje?
Sijui sasa ndio utajibu wewe. Ah, mimi sitaki.
Haya basi anko.
Anko.
Basi anko.
Anko hivi. Alafu anko mimi mambo yako mimi sitaki.
Anko.
Yaani sitaki kabisa.
Si wasemaga mgeni njoo wenyeji wapone.
Kwa hiyo mimi ni mgeni nimekuja ili wewe upone. Upone kwa nini?
Yes. Anko.
Alafu anko.
Nakuuliza alikuwa na nini tena?
Niko Dar es Salaam tayari, nimetoka kuchukua mzigo Kariakoo. Niko Dar es Salaam, nimetoka kuchukua mzigo Kariakoo. Shapakia kwenye gari tayari. Haya, poa, asante sana. Haya, na
Naam.
Kiuno chote kinauma. Beba haya matofali koko sio na kilo ngapi yale baba mdogo?
Lakini wewe ndio unasema kwamba nataka kazi baba. Na mimi nataka niwe fundi ujenzi, nikwambia wewe huwezi, umelegea tu. Kama sio una mambo gani? Sasa hivi unaona mshale, kiuno kinauma. Ushindwe sio?
Badilishe kazi.
Lakini labda kuna kazi fulani ya kutengeneza sambusa, kuchoma sambusa zile, kachori. Ndio kazi laini laini.
Sambusa?
Unapika sambusa huko unaonja ndio kazi nzuri laini laini.
Ema niwe natembeza.
Unapika kazi yako utakuwa kila moja au tano, moja nakula wewe, unakula mbili.
Baba mdogo kisha kwa 10 20 kuna faida tena?
Hayo sio kazi yako, gunia kutengeneza gunia zima la sambusa wewe hata ukala 10 wewe 20 pia hujatia hasara.
Baba mdogo, kwa nini usinipe kazi ya kusimamia kama unasimamia wewe?
Ukitaka iko nyingine laini ya kupaka wanawake hina na piko. Hiyo nzuri. Ndio kazi laini.
Ina.
Lakini ujenzi huwezi kusimamia kwa sababu gani? Huna taaluma hiyo. Ni sawa sana fundi nani? Kwenye gari wewe useme kwamba unaingiza watu kuna gearbox uongo.
Hodi wenyewe. Hodi hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Ah, mzee wewe.
Ndio mzee wangu.
Karibu bwana.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba, karibu bwana.
Tapeli. Wewe tapeli. Wewe, umejifanya nini? Tapeli. Ah, mdogo huyu tapeli nakwambia ukweli mimi.
Mwache akae. Hebu kaa kwanza. Mgeni hakaribishwi hivyo bwana.
Ah.
Kaa pengine na mazuri, pengine kaja hapa kuna kazi yako. Upate mpaka wewe kaja kufuata.
Mdogo, Lucy. Unajua Kinonjo alimpa mimba akashinda kusoma shule.
Eh?
Ndio.
Ana shida kwa makubaliano yao. Basi la kesi za mnezi na umiza watu vichwa leo msichana kapoa mimba. Nani sijui kapewa mimba watu ni wakubwa, ngekuwa mtu kampa mimba mtu miaka 5 mtoto akamuonea kambaka. Lakini mtu mzima na miaka 20 walipendana hao. Baba basi huko.
Salama kabisa kabisa.
Nzuri nzuri. Ndio kuja kwenye mpango mashamba.
Ya, ndio.
Mpata mangapi?
Nishapata.
Eka ngapi?
Nimepata eka 6.
Sasa ukipata pesa kanunulia au tutakwenda pamoja?
Hapa nitakwenda pamoja wewe.
Mtazame. Ah. Usije kwenda shamba la mtu baba.
Hapana, hapana.
Baba kwa ushaondoka mimi kuna makofi.
Hamna shida. Tutakwenda ukitazame basi kingine.
Wewe uko Mbeya?
Niko Mbeya.
Pale wewe ya wapi gani?
Chunya.
Ndio maana baba mdogo nimekwambia utapeli. Huyu mimi nimekutana naye Mbalizi.
Sasa uko Mbeya uko Chunya basi pale. Wewe uko Mbeya uko Chunya.
Mashamba yapo Chunya.
Chunya nitalima nini pale watu wote pale wachimba madini.
Sawa, wanachimba madini lakini mashamba yako pembeni
Ah, huko tukataa.
Baba mdogo, huyu nimemkuta
Ngoja, wapaje chumvi wewe?
na pajua.
Kwa sababu pale nimekaa sana chumvi kwa mashumari kwa nachimba madini. Huwezi kudanganya mimi.
baba mdogo, nilipomwona kwamba huyu muongo, huyu mimi nimeonana naye Mbalizi. Lelini.
Si katika mahangaiko.
Sasa na wewe asema nakaa Chunya, ndio maana nakwambia utapeli.
Oh.
Ah, wewe unifai, kumbe kweli sio mtu. Basi waende karibu.
Lakini nashukuru kwa sababu nimekutana ndugu yangu hapa.
We, sio ndugu yako mimi.
Ndio maana sema hivi.
Baba unamchelewesha huyu baba tapeli.
Hapana, hapana, subiri.
Nenda bwana, nenda bwana.
Hapa ndugu yangu.
Subiri, nenda ndugu yako huyo. Wewe ndugu yako vipi? Muone kwanza. Toka hapa.
Kaka, nakuja tuyamalize kaka.
Wewe maliza na nani bado umekuja baba mdogo maliza na nani? Toka.
Tuyamalize kaka.
Ah. Tapeli. Baba huyu akaa Mbalizi.
Ala?
Mbalizi pale.
Nadanganya mimi nikombea sasa hivi mbona kasema yuko Chunya ndio kachanganya sasa. Mbeya na Chunya wapi kwa wapi?
Baba mdogo.
Ndio maana akavaa suti jua kali.
Matapeli wote wanavaga suti jua kali, wanakuwa smart ushawasahau. Hapa Tanga alishikosha onyesha yule yule tapeli tapeli. Ndio design.
Ndio ninge chuo cha kike.
Baba, shia kwa mimi ngoja nile hapa. Twende zetu.
Fanya basi. Kitoka jua na kile kishoka cha kupunguza matofali.
Haya baba.
Haya.
Hodi hodi wenyewe. Hodi hodi. Hodi hodi hodi.
Ah, karibu karibu.
Asante sana mzee.
Ah.
Sawa.
Maru jambo.
Sijambo.
Leo umenipigia white leo.
Eh, white white.
Marhaba mama. Ah, jamani. Karibuni.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibuni.
Ah, asante sana.
Bado kuna wageni hapa.
Kuna gari pale mkuja pa ndo mzee bwana leo umekuja kuniuliza nini?
Ah, leo mzee nimekuja kuaga kwamba nakwenda nyumbani, nakwenda Mbeya. Sawa sawa. Kwa hiyo tumeona tukuage.
Kwa hiyo unarudi wapi? Chunya, Mbeya ama wapi?
Nakwenda Mbeya.
Mbeya leo. Sio Chunya leo.
Yeah. Yeah.
Ah, unaondoka mji mgumu.
Hapana, sio mji mgumu.
Ah.
Kama ile nchi niliyokuwa nimezungumza kwamba yale mashamba ni ya ndugu yangu.
Ndio. Ha?
Yeah.
Kumbe bwana kunitapeli kweli. Kumbe kwa nini nakuona mnakuwa matapeli yana siku hizi? Kwa nini hamui watu wema? Mnapenda kutapeli tapeli. Unajua utapeli ni wizi. Na Mwenyezi Mungu hamkaribishi kwenye pepo yake mtu mwizi utapeli. Hata siku moja haiwezekani. Ha! Wazungumzie mashamba ndugu yako. Mama yangu. Sasa mwenda wapi leo?
Tukwenda Mbeya.
Ah, karibuni.
Mzee.
Naam.
Ah, basi mimi sisemi ndio maana nimekuwa mpole.
Ah, ndio unasema kwamba watakuoa.
Ewa, nashangaa tena wako wote.
Ah, kumbe mfahamiana. Wako wote.
Si wako wote hapo.
Mimi mwenyewe yani hapa nimempigia simu alikuwa hapatikani. Sasa katika kupita pita nikakutana na jirani yangu. Nashangaa tena kama surprise namuona hapa.
Bwana nani wako?
Yupo huyu rafiki yangu.
Aya.
Mimi mwenyewe yani bora nimekuona. Na mimi nimekuja kuaga kwamba naenda Mbeya.
Na huyu?
Eh.
Ah, karibuni.
Kwa Gigi ndio kwambia kwamba mimi niko hapa.
Wamekuja bahati mbaya surprise kakuta uko hapa tayari huyu.
Tumekutana tu, tumekutana yeye pa huyo hapa.
Eh, kama surprise fulani.
Basi.
Haya bwana, mimi nataka nitoke nenda nani Korogwe hapa. Pamoja na gari hapo.
Hapana.
Ah, twende kuna gari yangu.
Basi tuongozane.
Ah, fuate nini?
Ah, asante sana. Haya mzee wangu, asante sana. Nashukuru sana.
Haya, haya, haya.
Tutakuja kukutana tena.
Haya mama, eh?
King Majuto.
Haya.
Mimi niko hapa, mimi pia niko hapa.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Haya wanakuta hapo.
Asante sana.
Ah. Funguo buruga nilikuwa sina ningezuri hata funguo kwamba angalau nafunguo. Hivyo pale.
Ah, pita sasa. Buta kweli kweli. Baba mama apenda kuchopea mtapeli. Kwa hiyo mama ndiye bwana huyu.
Ndio hicho.
Vile kuna muuzia hoteli ya watu. Hoteli yangu, hoteli yangu.
Haya mzee. Sasa baadaye kesho yote inawezekana.
Haya. Haya.
Haya.
Dunia hii.
Haya mwanangu.
Karibu. Karibu.
Ukonyile ndaga utokaja ndaga karibu. Ukonyile ndaga tokaja ndaga.
Umemtoa wapi?
Huyu tu mjomba wake ametoka naye sijui wapi huko.
Amepata nini hapa?
Tumekuja kuomba msamaha.
Kwangu mimi hapa.
Mimi nilikuwa nimerudia maongezi. Mimi ni mjomba wake ambaye ni shughuli zangu huko nimekuta anaishi katika maisha magumu sana ambayo yamenifanya mimi nimuonee huruma sana. Ameishi maisha magumu magumu magumu. Huyu ni chokola, hana mahali pa kulala. Haelewi ataishi vipi? Eh? Atafika wakati atakuwa jambazi sasa. Hivyo tafadhali nawaomba muweze kumsamehe.
Bora tungemwacha awe jambazi huko mjini, ila sio kurudi kwangu. Alinitoroka mimi hapa nikiwa mjamzito bila hata huruma. Alafu leo hii nije kumsamehe Ufudu? Siwezi kwa kweli mama. Mimi siwezi kumsamehe Ufudu.
Mwanangu mwanangu msamehe.
Hapana mama. Mmenisomesha kwa shida. Mchango wa mjomba Lufingo pamoja na nyie. Mama ulikuwa unajichanga. Leo nije kumsamehe huyu ambaye alinikimbia nikiwa na ujauzito. Ajui hata kama na mtoto wa jinsia gani.
Mwanangu, nakuomba, wote ni watoto wangu, angalia alivyo.
Mwanangu msamehe.
Sasa angekuwa hivyo usingemuoa, msingependana.
Hapana baba.
Yaani huyu mtoto mlipendana kwa ajili alivaa vizuri na wewe ulikuwa unaishi vizuri, ndio maana mkapendana. Angalia sasa amegeuka kwa nini? Alikuwa ni wapoli kabisa.
Kwa kweli mimi baba, naomba niongee ukweli. Tulidanganyana tukiwa shuleni enzi hizo, lakini kwa sasa mimi Ufudu kwangu ni mdogo sana. Mimi hapa nimeshasoma na ninaweza kujilea mimi hapa, kulea familia yangu na mtoto wangu, ila kwa Ufudu siwezi kurudiana naye tena, ila nitamsamehe kwa
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Naomba nisamehe Lucy, naomba nisamehe.
ilikuwa zamani, but kwa sasa mimi hapa sio mpenzi wangu, naomba ufute hilo.
Nakuomba mwana.
Beti, msamehe.
Mama. Kiukweli mimi namsamehe kwa heshima yenu tu, lakini sitakuwa tayari tena mimi hapa kuitwa mtu wa Ufudu. Ilikuwa ni enzi zile, kwa sasa mimi hapa siwezi.
Hata hivyo tunashukuru.
Nashukuru.
Kwa ushauri wangu, Ufudu mrudisheni shuleni akasome na mwenyewe pia na maisha mazuri, aendelee kuishi vizuri, lakini kwa mimi hapa sitakuwa tayari kuwa mtoto wa Ufudu.
Asante sana.
Nashukuru mwana. Nashukuru sana.
Hata sisi ndio lengo letu la kumpeleka shule.
Nashukuru mama. Nashukuru.
Nashukuru na nyinyi kwa msamaha.
Asante sana.
Niwashukuru ninyi wazazi wangu kwa kubali kunisaidia kuendelea na ujauzito, japokuwa mjomba Lufingo ndiye aliyeingilia kati na kunisomesha mimi hapa. Nashukuruni sana kwa hilo, na naomba pia hilo ndio ikawe mfano kwa wazazi wengine kwamba binti akipata ujauzito msimtenge wala msimtoroke kama Ufudu alivyonifanyia mimi hapa.
Tunashukuru kwa ujumbe wako mzuri.
Asante sana.
Nashukuruni sana wazazi wangu.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana mama.
Asante mwanangu.
Asante sana. Asanteni sana.
Hata sisi lengo letu ilikuwa ni kuunda tumpeleke shule.
Kweli Ufudu itabidi arudi shule akasome. Naombeni niwahi kazini mama. Nashukuru mko kwenye darasa.
Haya mwanangu.
Ufudu mwanangu. Ango. Ango. Ango.
Mwanangu, sikiliza, usilie sana. Umenikuta mimi baba yako. Nitakusomesha vizuri. Alafu utamaliza shule zako vizuri.